Hiyo. Na huku wanawake waliojitosa katika ulingo wa biashara wakiendelea kukumbana na unyanyapaa, wito umetolewa kwao kujiunga na makundi na kuongeza thamani bidhaa zao ili zipate wanunuzi zaidi humu nchini na hata nje ya nchi. Washikadau wameombwa kuangazia tamaduni potovu, ukosefu wa elimu ya kifedha na mafunzo muhimu ya kibiashara ili kuwezesha wanawake na kuwavutia katika sekta ya biashara. Haya yakijiri, Collaboration of Women in Development inasisitiza ushirikiano katika kupatanisha akina mama, wafanyabiashara, wanunuzi na wawekezaji. Aidha, serikali imetakiwa kudhibiti riba za mikopo.
We would like to link them to different markets and to see if they can upgrade what they are selling. This is a global meeting that will bring many people, including the donors, and we would like these donors to come and meet our women. And so these are the women that we are economically empowering. So we want to see empowered women, and we also want to ensure that there is value addition into what they are selling to a level that now they can do exports.
Tunaweza fika mbali kama tunaweza shikwa mkono, kwa sababu ni kitu ambayo ina faida sana, inaleta pesa. Lakini pia kuna watu ambao ni wa, tuseme hawana mapato na wengine wanaona ni kazi ngumu.
Nashukuru sana Collaboration of Women in Development for the empowerment. Most people wali believe agriculture haiwezekani in Mombasa sababu ya the weather conditions.
In our business, there is always ups and downs. At some point, there is communication barrier. As a deaf person, maybe there is this, some people may not be able to understand me even as I do the business. But I'm so grateful for CWID for empowering us through the training.